Kuendelea mbele.
Elders from the Bukusu community in Trans Nzoia County are calling on the National Cohesion and Integration Commission to strengthen its fight against reckless incitement by politicians during public rallies, a situation they say has divided the country during this campaign period ahead of the next general election. In recent days, there has been an exchange of heated remarks among candidates vying for the Trans Nzoia gubernatorial seat following claims that Ford Kenya Party leader Moses Wetangula endorsed Susan Nakhumicha as the party's candidate for governor in the county. The elders expressed concern over statements made by some politicians, saying that the remarks are fueling division and threatening national security.
Hatutakubali sisi watu wa Trans Nzoia ati wanakuja kutupanga. Wabaki kule Bungoma, wapange mambo yao ya Bungoma. Mnakubali wabaki Bungoma?
Na pia sisi kama viongozi hatungependa kiongozi aliye na matusi atuongoze. Hatungependa kiongozi anayetukana viongozi wenzake atuongoze, kwa sababu kama unaweza kutukana Wetangula ambaye amekulea kisiasa kupitia kwa chama cha Ford Kenya na ukafika mahali umefika, mtu wa chini ni nani ambaye utamheshimu?
The government has officially opened new administrative offices in Abakore.